Mchambuzi wa soka Chifu Nzobane kama Zumfere. Bwana Dominic Salamba upo live muda huu ni tunaangazia bwana mchezo ambao umemalizika hivi punde kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania na tumeshuhudia idadi kubwa mabao 4-0.
Ndio.
Young Africans wameweza kupata huo ushindi.
Ndio.
Sasa bwana, kabla tujaenda mbali kabisa nataka tu unipe tathmini yako fupi bwana, mchezo ni wa namna gani na kwa nini Young Africans wanakuwa wakicheza mechi zao inaonekana kama ni nyepesi. Kwa mfano leo hii tunaona Young Africans hawajatumia nguvu kubwa, lakini tumeona kiulaini kabisa wanapata ushindi mnono kabisa. Chifu Nzobane.
Kwanza nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri.
Mm.
Ukiangalia Yanga waliingia na game plan nzuri, wakiamini kwamba ili waweze kushinda lazima waweze kudominate game ambacho chokifanya, sababu walijua kwamba JKT timu ambayo inapenda kutumia matumizi ya nguvu, lakini wakati mwingine wanashambulia kwa counter attack.
Mm. Mm.
Kwa hiyo waliingia wakataka kuweza kudominate na kuwa na composure ya chini, lakini mtu ambaye alifanya mechi iweze kuwa rahisi zaidi ni kocha wa JKT Ahmed Ally, kwa sababu mi binafsi nimwangalia kwamba alishindwa kuiheshimu Yanga, aliingia na akataka kupishana, kwa maana kwamba one against one, kitu ambacho kiweza kumkosti, kwa maana unaangalia level ya wachezaji Yanga, wachezaji wakubwa ambao sio rahisi kudhibiti mtu mmoja mmoja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo approach aliyoingia nayo ni kama aliingia kwenda kupishana, akiamini kwamba Yanga wapo kwenda kushambulia, wanashambulia namba kubwa, lakini akinyang'anywa mpira nyuma wanakuwa na watu wachache, kwa pengine angeweza kunufaika kwa kutumia counter attack, kitu ambacho hakuweza kufanikiwa. Na ukiangalia toka dakika ya kwanza mpaka Yanga apata goli la kwanza, ni mechi ambayo ilikuwa inachezwa kwenye upande mmoja, isipokuwa tu Yanga wao tu walikuwa wanakosa umakini na kuweza kutumia nafasi. Kwa hiyo approach ambayo aliingia nayo Mohamed Ally ndio iliyomkosa kuelekea Yanga wakapata magoli mengi. Lakini pia ukiangalia Yanga wamekuwa na uwezo wa juu kwa sababu kwanza wana fitness ya hali ya juu, wana intensity, lakini pia walinzi wao pembeni wanafanya kazi kubwa sana, huku wakisaidiwa na nguvu kutokana na walinzi wa kati ambao muda mwingi wanakuwa hawana kazi ya kufanya, kwa sababu most of the teams wanapokutana na Yanga wanakuwa wanawaangalia washambuliaji wao. Ukiangalia mtu kama Shalulile ni mtu ambaye unaweza usione kama ana msaada mkubwa, lakini utagundua kwamba kwenye kila mechi timu zinakuwa zinaingia na plani maalum ya kuweza kumdhibiti, kwa maana walinzi wote wawili wa kati pamoja na namba 6 wanakuwa wanakaa kuweza kumdhibiti na kupelekea timu kuweza kuacha magepu mengi ambayo yanaweza akatumiwa. Na hiyo nimeiangalia kwenye mechi ya kwanza, mechi ya pili na mechi ya tatu, kwa maana kwamba wanataka kuhakikisha kwamba Shalulile hawezi kuscore, lakini kwa kufanya vile wanapunguza idadi ya namba na kuweza kuketi makosa ambayo Yanga anaweza kayatumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga waliingia wakiwa na composure hali ya juu, na ni mechi ambayo ilitawala kwa muda wote, na hata magoli 4 ni kwa sababu tu wao walikuwa wamekosa umakini, pengine wangeweza kuscore mpaka magoli 7 mpaka 9 kutokana na kile ambacho wakaonyesha. Lakini kubwa ni ubora wao umekuwa ni hali ya juu ukompea na timu nyingine.
Sawa Chifu, umemzungumzia Shalulile hapo na ni swala ambalo lilikuwa linafuata. Sasa umezungumza kwamba the way ambavyo timu wanamkabili Peter Shalulile ni kwamba wao wana walinzi wa kati maybe wote wawili wanakuwa wanajisahau kwa ajili ya kumkaba yeye. Sasa tumeona chance ambazo amezipata hizo, sasa tunaangalia kiwango chake yeye mwenyewe binafsi. Kuna chance alipata ya wazi kabisa ameweza kuipoteza. Unazungumziaje tukio kama lile Chifu?
Kwanza watu ambao watakiwa muelewe kitu kimoja jamani, nyinyi wote mmekuwa mkiangalia mpira, hakuna mshambuliaji ambaye anatumia kila nafasi.
Ndio.
Mwangalie Messi, mwangalie Ronaldo, mwangalie Haaland. Mpira wa miguu ni mchezo ambao hauchezi peke yako, umekaa chumbani unacheza.
Mm. Mm.
Wakati unapata chance, kumbuka kwamba unakuwa una pressing ya washambuliaji, ya walinzi na watu wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa una utulivu.
Mm.
Ukiangalia kuna nafasi ambayo aliipata, sio nafasi ambayo ilikuwa ni tegemewa, nafasi ambayo yeye alikuwa anarudi, lakini ikatokea rebound ya mpira ambao ukamgonga mtu na kuweza kurudi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi aweze kuchange movement kutoka kwenye kurudi kwenye kukaba kuja kwenye kushambulia. Kwa hiyo akili inakuwa inawaza vitu vitatu: kwanza kuangalia uelekeo wa mpira, kuangalia direction ya golikipa, lakini pia kuangalia wale ambao walikuwa wanakufuata. Na hayo yote anatakiwa uyafanye kwa millisecond ili uweze kufanya maamuzi. Lakini Sila aliweza kuamua na kuweza kupiga, na ilikuwa ni kazi nzuri ya golikipa ambaye alifanya, na baadaye akapiga header ambayo ilienda nje. Kwa hiyo si kwamba hakuna mshambuliaji ambaye kwamba kwenye kila nafasi anayoipata atakuwa anaifunga. Basi mpira wa miguu leo tungeshuhudia watu wakiwa na magoli 2000 kwa sababu nafasi inapatikana, lakini kikubwa unaangalia mambo amekuwa akicheza. Na ukiangalia katika mechi ya leo hii nafasi ambazo amezipata almost ni nafasi mbili tu, ni hiyo ambayo unaizungumza, na nafasi nyingine ilikuwa nafasi ambayo aliweza kufunga. Lakini kubwa nimeangalia kuna kitu lazima mwalimu wao aweze kuangalia. Nafikiri viungo, wachezeshaji na walinzi wa pembani, kwa maana ya wing back, watakiwa waweze kuwapunguzia pressure washambuliaji wao, kwa sababu nimeangalia ni kama wachezaji wote wana mentality ya kutaka kufunga. Mwangalie Maxi, mwangalie Mudathiri, mwangalie mtu kama Boka na mwangalie na mtu kama Abuya na wengine wengi.
Hawapo kwa ajili ya kuwatengenezea washambuliaji wao waweze kufunga. Unajua wakati mwingine hizi pressure inatakiwa ziweze kuondolewa na wachezaji wenzenu. Hasa nimeona kwamba wakati mwingine kuna nafasi nyingi zilikuwa zinapatikana, lakini bado Max alitamani kuweza kufunga. Ukimwangalia Boka alitamani kuweza kufunga, hata goli ambalo limefungwa hili la kwanza ambalo Yanga amefunga, ambalo alifunga na Skill Albert, ni goli ambalo Boka alikuwa anataka afunge mwenyewe katika engo ambayo ilikuwa ni impossible. Kwa hiyo kuna haja ya wachezaji wa Yanga kujua kwamba kuna wakati lazima waamini washambuliaji wao, kwa sababu kuna nafasi nyingi wanazipoteza kwa sababu kila mmoja anataka kufunga, na ile inakwenda kufanya washambuliaji wakose chance na baadaye wanaingia kwenye kuwa na presha kubwa ya kutokuweza kuscore.
Sawa, nataka utuzungumze sasa kitaalamu tuweze kuangalia kwenye mechi chache ambazo kocha Manqoba ameweza kujiunga na Young Africans au ameweza kuziongoza hizo mechi tatu. Unaona ni mwalimu wa namna gani na anaijenga Yanga ya namna gani? Kwa sababu lawama zimekuwa nyingi hapa studio pia tunaangalia mpira, niko na mashabiki baadhi wa Young Africans wanasema kwamba Yanga haitishi. Wewe hilo unaliona chifu?
Wewe anaongea hivyo sio mtu wa mpira na afahamu mpira. Yaani kutisha kwa timu ni nini? Kutisha kwa timu ni kitu gani? Kutisha kwa timu ni ku create chance na kuweza kuzitumia. Hakuna timu ambayo imeshinda mechi yote ikiwa na composure kama ya Yanga. Kama unafuatilia mpira.
Ndio.
Mwenyewe hapo unaweza kuzungumza kwamba Yanga ukiwaangalia wanacheza kama wako mazoezini. Maana yake ni kwamba level walionayo ni level kubwa, lakini wana create nafasi nyingi. Na wakati mwingine kwenye kila mechi unaweza ukaiona ni rahisi kwa Yanga kwa sababu level walionayo ni tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaangalia mpira katika engo ya kiushabiki ambayo sio engo ya kitaalamu.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye amekuwa na high pressing. Ukiangalia Yanga ina press sana na Yanga inawatumia chini ya sekunde 30 kuweza kurecover baada ya kumpoteza mpira. Ni kiwango cha juu cha utimamu ambacho Yanga amekuwa kikifanya tofauti na timu nyingine. Lakini pia angalia idadi katika maeneo, wakiwa wanalinda wanakuwa na idadi kubwa, wakiwa wanashambulia wanakuwa namba kubwa. Maana yake tayari wametengeneza utimamu na mgawanyo wa majukumu katika maeneo yao yote. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana vitu vitatu. Jambo la kwanza, anataka timu icheze katika intensity ya hali ya juu. Jambo la pili, amekuwa na high pressing. Jambo la tatu, anafanya timu iweze kuwa na replacement kwenye kila maeneo. Ndio maana utaona wakati mwingine Maxi akitokea kushoto, akitokea kulia, yani uweze ukadictate kwamba nani anacheza namba gani. Kuna wakati unaweza kuona aliingia mtu kama Mohamed Hussein, ukamuona ni kama ni kiungo wakati. Kwa hiyo amefanya timu iweze kuroteti na kuweza kutimiza majukumu si ya mtu mmoja mmoja, lakini majukumu ya kinafasi, kwamba tukiwa katika eneo la katikati lazima uweze kuchange mentality, uweze kuwa kiungo. Ukiwa kwenye eneo la ulinzi, change mentality, uweze kuwa na mlinzi. Ukiwa kwenye eneo la kushambulia, change mentality, uweze kuwa mshambuliaji. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa walimu wa kisasa ambao amekuwa na mbinu bora za kuweza kuisaidia timu yake.
Sawa, tumalizie na substitution ambazo kocha huyo alizifanya. Tumemwona Shalulile anatoka anaingia Tule, na ndani ya dakika 20 ambazo amecheza hakuweza kugusa mpira hata mara 5. Je, ni mchezaji mwenyewe ndo yupo hivyo kwa maana technically hayuko sawa au ndo mfumo ambao wewe umeuzungumza mwanzo?
Yeye ni mchezaji wa eneo la mwisho. Mchezaji wa eneo la mwisho anategemea aweze kupata mipira kutoka kwa viungo washambuliaji. Anaingia timu tayari ikiwa na magoli 4-0. Maana yake ni kama kuna kiwango ambacho wako satisfied. Kwa hiyo timu ilikuwa inahakikisha kwamba kwanza inaweza kuendelea kumiliki mpira, lakini wanajaribu kuweza kuwachosha opponent wasiweze kufungua maeneo yao. Na ukiangalia tangu ambao walikuwa wameingia, ameingia Shwaboi, ameingia mtu kama Chuga, ameingia mtu kama Edmund John, wakaingia na kwenda kufanya timu iweze kupress hasa kupitia pembeni. Kwa hiyo nafikiri ambacho kilitokea ni timu kuwa tayari mpata matokeo na haikuwa na njaa kubwa ya kutafuta, ingawaje ana nafasi kama moja mbili anaweza kuzipata, na tujue kwamba mshambuliaji sio mchezaji wakati mwingine, yeye anategemea na kwenye eneo lake ambayo anakwenda kuitumikia.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia hata tunazungumzia leo watu kama wakina Kylian Mbappe, wakati mwingine watu kama wakina Haaland na wengine wengi.
Yeah.
Kuna mechi nyingine unakuta kwamba hana miguso mingi, lakini miguso anayoipata ndo anaweza kuitumia kutokana na majukumu ambayo anakuwa anatekeleza. Isipokuwa mashabiki wengi wanataka kila mchezaji aweze kuwa kiungo. Yaani umuone mtu kama Dumbia akicheza kama ambavyo anacheza pengine Kagoma, haiwezekani. Kila mmoja yupo kwenye eneo lake, utamlaumu kwenye zile ambazo anakuwa anapewa. Haya, mfano umetoka kuzungumza hapo, within 20 minutes amepewa nafasi gani ambayo atakaweza kuitumia? Utagundua kwamba hakukuwa na clear chance yoyote. Yeye kazi yake sio kufanya high pressing, yeye kazi yake sio kufanya tackling, kazi yake ni kuweza kufanya mpira na kuweza kuacha mashambulizi na baadaye kuweza kufunga, kitu ambacho wakati mwingine kinategemeana na timu yako ambavyo inakuwa na inaweza kutumia.
Bwana Chifu, ni kushukuru sana. Au una kitu cha kumalizia Chifu?
Mimi nafikiri tu kwamba tumeona ni mechi nzuri Na kwa sehemu kubwa nimeona leo maamuzi yamekuwa yako vizuri, ingawaje kuna wakati bado niliona kama mwamuzi alikuwa anajaribu kama kutengeneza balance, kwa maana kwa matukio ambayo yalikuwa sio ya madhara makubwa, lakini ni sehemu ya mchezo.
Ndio.
Kuangalia leo Kayoko amejitahidi sana kuweza kumanage game na hatukuona scenario ambazo zilikuwa zina wakati mgumu kwenye timu, na tumeshuhudia mechi ambayo ikiwa haina maamuzi ya utata na matokeo yamepatikana. Naamini kwa hata JKT watakwenda kudiscuss sio maamuzi ya kocha ya referee, isipokuwa kwenda kudiscuss makosa ambayo wameweza kuyafanya katika mechi ya leo, na hasa wakijutia mbinu ambazo mwalimu wao alikuwa ameingia nazo.
Sawa chifu, kwa kumalizia, kuna kitu umekigusia hapo. Mchezo wa leo tumeona waamuzi wamechezesha vizuri sana. Changamoto hapo, pongezi au credit ni nini hapo? Au je, mwamuzi wa leo alikuwa yuko vizuri au ni aina tu ya mchezo wenyewe ulivyokuwa?
Mimi kila siku nazungumza kwamba si kwamba hao waamuzi kwamba hawana uwezo wa kuchezesha, lakini wakati mwingine wanakuwa wanaharibu kwa makusudi. Ni hiyo ndio ninachokiamini mimi. Yaani waamuzi wote hawa si kwamba hawana uwezo wa kuchezesha, lakini kuna wakati wanakuwa wanaharibu kwa makusudi. Kwa hiyo akiamua siku kuharibu anaharibu, lakini sio akiamua kucheza. Lakini kwa mfano kama leo ukiangalia ilikuwa ni mechi nzuri sana. Mechi nzuri sana, of course yametokea matukio mengine ambayo yalikuwa yana energy kubwa, lakini bado hajaribu kuweza kuzungumza nayo. Alikuwa anatoa maelekezo, ametoa kadi ambazo kweli zilikuwa ni kadi za msingi, lakini pia na Yanga nao mfunga magoli ambayo alikuwa na utata. Kwa hiyo it was a good game ambayo tuweza kufikia katika siku ya leo.
Sawa, shukrani Chifu Nzobane.
Asante sana.
Sawa.